Dudubaya Konki Master anajiita Konki, na of course hiyo Konki pia lazima uhitaji mara tatu. Konki, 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 alafu umalize Master. Of course ni moja kati ya wasanii wa muda mrefu sana kwenye Bongo Flava na ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatajwa kwamba ni wakorofi zaidi, yani kuwahi kutokea kwenye game ya Bongo Flava. Wapo wengi wasanii wakorofi ambao walishatokea katika game ya Bongo Flava na kuna wengine mpaka leo bado wapo, lakini Dudubaya anatajwa kama msanii mkorofi zaidi. Hivi karibuni ndani ya miaka hii miwili mitatu ametrend sana baada ya kuanza kuitumia Instagram account yake vizuri sana, akipost video zake, akizungumza opinion zake kuhusiana na mambo mbalimbali katika entertainment industry, kwenye muziki, kwenye uigizaji ama popote, chochote ambacho akiamka nacho akijisikia kukisema, basi atashoot video clip, atashoot video hiyo akizungumza hicho kitu, then atakipost. Na amekuwa umaarufu wake umeongezeka sana na hizo video zake zimekuwa zikienda viral sana. Story ya mwisho ya Dudubaya iko hapa pia kwenye YouTube account hii ya Showtime Updates, na ilikuwa ni kufungiwa na BASATA baada ya kukaidi agizo la BASATA ambalo lilimtaka Dudubaya kwenda BASATA, na sio kwenda tu BASATA, kwenda BASATA kuzungumza kuhusiana na video clip ambayo aliposti kwenye Instagram account yake, si ndio, akizungumzia wasanii wa kiume ambao yeye anaamini kwamba wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Sasa namna ambavyo alikuwa anatamka hayo ndicho ambacho kilifanya BASATA wamuite, na of course akakaidi hiyo amri, na at the end of the day wakawa wamemfungia. Sasa Dudubaya muda sio mrefu hivi sasa, kuanzia hivi sasa kama dakika 45 zilizopita, kupitia Instagram account yake Dudubaya TZ amepost hiyo picha ambayo imefanya watu wengi sana wa comment pale kwa chini. Ni picha ambayo inamuonesha Dudubaya akiwa kwenye ofisi za BASATA akiwa na viongozi mbalimbali wa BASATA, na mmoja kati ya viongozi hao ni huyo ambaye yuko kuume ama mkono wa kulia wa Dudubaya ambaye amevaa miwani na amevaa suti, anaitwa James Ngereza. Of course ni mmoja kati ya viongozi wa BASATA ambaye ndiye alisaini barua ama ile press release ama ile taarifa rasmi kutoka BASATA ya kumfungia Dudubaya kufanya kazi yoyote ya sanaa ndani na nje ya Tanzania na kupiga marufuku makampuni yote kutokufanya kazi na msanii huyu, of course baada ya kukiuka wito ambao wao walimuita hapo ofisini kwao BASATA. Ni picha ambayo ina trend sana kwa sasa na tayari nimeshaanza kuona picha hii ikitembea katika baadhi ya akaunti za udaku za Instagram na watu wengi wakijiuliza. Nimejaribu kupita na zile comments baada ya Dudubaya kupost hii picha, of course watu wengi wakimcheka pia kwamba amesarenda kwa maana ya amesalimu amri na nini, imebidi awe mpole na nini, na imebidi aende BASATA kwa ajili ya kuzungumza nao na labda pengine kuweza kumalizana nao. Bado hatujawa na uhakika wa kitu gani hasa kinachoendelea baada ya Dudubaya kupost hii picha, lakini tunavyodhani sisi kama Showtime Updates, Dudubaya kama kweli amekwenda BASATA, ameomba kikao na BASATA na of course kwenda BASATA pia kupata nafasi ya kuzungumza nao na labda pengine at least kumpunguzia adhabu hiyo, ama at least kuweza kuona namna ya kuweza kumuondolea kabisa hiyo adhabu. Na of course BASATA kama wazazi wa sanaa kwa hapa Tanzania, kama wamemkanya kidogo labda pengine na kumwelekeza vitu gani vya kufanya, vitu gani vya kusema na vitu gani si vya kusema mbele ya hadhira, nadhani itakuwa ni kitu kizuri sana. Dudubaya bado ni msanii ambaye ana aina ya muziki ambao bado una mashabiki mtaani, si ndio? Bado muziki wake una demand mtaani, ndio maana mpaka leo bado anafanya muziki na kazi zake bado zimekuwa zikipata tu nafasi kubwa katika radio pamoja na TV. Tunafuatilia hili mtazamaji kuweza kujua ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea kutokana na picha hii, na kama wewe una mtazamo wowote basi acha comment yako hapo, weka mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comment, na kama kuna swali uliza, mimi nitalijibu. Na usisahau kusubscribe mtazamaji, subscribe sasa hivi na bonyeza alama ya kengele, lakini pia make sure una like na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki. Na kwa story zaidi kuhusiana na hii story, si ndio, itakujia hapa hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates.